Inakuwaje mfuatiliaji wa SNS, nitakuwa nakupa kitengo kipya cha habari za burudani kuna kama Code 254. Code 254 ni kitengo ambacho nakuwa nakupa habari za burudani ambazo zimetrend hapa Kenya. Na story ambazo zimetrend hapa Kenya ni kibao, lakini kuna story ambayo nitakuwa naanza nayo. Ni story ya msanii Cashy. Cashy alifahamika mwanzo katika kibao cha Khaligraph Jones ambacho alikuwa amekifanya kilikuwa kama Mikasa Sukasa, na baadaye tukafahamu kwamba Cashy na Khaligraph Jones walikuwa ni watu ni wapenzi, mtu na mpenzi mwenzake. Ila baadaye mwisho wa siku tukuja kuona mambo yakawa si basi, yakawa ndivyo sivyo, wakaja wakaachana. Tukuja kuona Cashy akapost picha akiwa na ujauzito akiwa na mwanamume mwingine, tukaona kando Khaligraph Jones pia akapost picha akiwa na dada mwingine, ikawa ndio hivyo. Tukaona Khaligraph Jones amezidi kuacha vibao, lakini tukaona Cashy aachi vibao. Watu wakajiuliza inakuwaje Cashy ameacha muziki ama inakuwaje? Lakini kwa mara ya kwanza mwaka 2019 Cashy ameweza kuweka post ndefu katika mtandao wa Instagram akisema kwamba atakuwa anaeleza moja kwa moja kwa nini aliacha muziki, na akasema atakuwa anaeleza jinsi alivyokuwa anapigwa, jinsi alivyokuwa anapata emotional distress, jinsi alivyokuwa ananyanyaswa kihela na jinsi alivyokuwa anapokea vitisho. Ni kitu ambacho kimeleta mseto hisia na watu wamehisi kwamba ni Khaligraph Jones alikuwa anamtesa Cashy. Haijabainika wazi iwapo ni Khaligraph Jones kabisa, sababu Cashy amesema ni ex wake, na watu sasa hivi wameweza kuspeculate wakisema kwamba ni Khaligraph, sababu Khaligraph ni mwanaume mwisho ambaye anafahamika kumdate Cashy. Story nyingine ambayo imetrend msanii ni ya msanii anajulikana kama Dogo Rich kutoka hapa Kenya. Ameweza kuweka post fulani katika mtandao wa WhatsApp, na ni WhatsApp status ambayo nimeweza kuiona. Alikuwa ameandika hivi: washia nyimbo za Diamond then waniombe nikukopeshe 10,000, niko na namba ya Nasib na kutumia kukopeshe shenzi type. Alikuwa ni kama ana machungu fulani kwa ajili ya watu ambao wanataka kumwomba hela lakini hawamsupport yeye, lakini watu ambao wanasupport waombi hao watu hela. Ni issue ambayo imeleta mseto hisia katika mitandao ya kijamii, na sijui wewe msikilizaji sasa hivi ambao unasikiliza una yapi ya kuchangia kuhusiana na story. Hebu achia comment yako, hakikisha umetembea unatazama ukiwa wapi na maoni yako ni yapi. Kando na hiyo story ya Dogo Rich, kuna story nyingine ambayo imetrend sana ni ya Vera Sidika. Tunafahamu Vera Sidika aliweza kuchuana na Otile Brown, na baadaye mwisho wa siku tukasikia kwamba Otile Brown alikuwa anasema kwamba Vera Sidika aliwahi kukataa kuchukua ujauzito wake. Tunaona sasa hivi Vera Sidika ameweza kuweka post katika mtandao wa Instagram kupitia Insta stories zile akisema kwamba anaomba ama ana wish apate mtoto, sababu wale marafiki zake wa kike wanamwambia kwamba mtu akiwa na mtoto kuna hisia fulani ambazo anazihisi, vitu kama vile, naye anataka kupata hisia kama hizo. Na keka hashtag can't wait, na pia akaandika post nyingine katika Insta stories akisema counting days. Sijui anahesabu masiku nini ya kupata ujauzito ama ni masiku ya kujifungua. Ni swala ambalo limebaki na mahisia kibao katika mitandao ya kijamii, tukingoja kupata habari kamili itakuwa na kisha na kufahamisha kupitia hapa. Cha kufanya tu nifuatilie katika mitandao ya kijamii inafahamika kama Ken Rel Bis. Shukrani sana kwa kusikiliza story hii, utakuwa unapata story kibao za Code 25.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.